CCM hizi kazi zote za kishetani anazozifanya bila kumwachisha hakuna chochote. Njia iliyompa diwani ushindi, ubunge, urais, unini, iko pale pale, ndiyo anayoitegemea. Kwa chochote kile ambacho tutafanya hapa bila kuziba njia hiyo itakuwa ni shughuli. Na hakuna dikteta anayokubali kushindwa duniani, hayupo. Kama wangekuwa wanaona matokeo Libya, Tunisia, Algeria, Sudani, kama wangekuwa wanaona matokeo hawa watu wangejifunza, lakini wana tabia ya kudharauliana. Madikteta wote duniani huwa wana tabia za kudharauliana. Kwa nini wewe umeachia? Kwa nini usingekaza kamba hapa? Ndizo tabia zao. Sasa sisi tunachotakiwa kukifanya ni kujenga umoja ambao hujawahi kutokea, yaani hujawahi kutokea. Ndio ushindi wetu, ni kushikamana kwa lolote lile. Na kingine cha mwisho, kuna watu wao wanapanga maandamano sana, kila siku utamsikia anapanda maandamano kesho, tufanye kesho. Sikiliza, maandamano huwa ni plani. You need people, the master plan. Ni kitu ambacho kinatakiwa kipangwe zaidi ya miaka 5 kufanya maandamano ya kuiondoa serikalini, kuiondoa serikali ya madikteta. Huwezi kupanga leo afu kesho ukafanya maandamano. Kilichotokea tarehe 29 ni kitu ambacho wengi walikuwa hawajui. Ile ndio inaitwa plani master. Lazima wakae chini wapikaji, na hawa wanaopika hawawezi kupika watu kuambia kesho tuandamane au mwezi unaokuja tuandamane. Hayo sio maandamano, hayapo maandamano ya hivyo duniani, na hatuwezi kuandamana sote kuambizana kuandamana tukaandamana. Hapana, iko hivi, lazima tuwe tuna makundi ya kijamii mengi mno duniani kote, hata kama ni ya simu, ni ya biashara, ni ya wachumba, ni ya ngoma za kijamii, ni ya nini. Haya makundi yote yote dunia, nchi kwenye nchi inayofanya maandamano yote yanafanya mambo yao, hata ya miziki ya nini. Sasa iko hivi, haya makundi yote lazima atokee mtu mmoja mwanasaikolojia ayasome, awe nayo, ajue ni kitu gani ambacho tunaweza kukiweka afa watu wote wakaunganika kukiunga mkono. Ndicho kilichotokea Sudani. Watu wanajiuliza kwa nini watu wameandamana kwa sababu ya mkate. Hawajui kile ni kitu kimeandaliwa. Unajua kwamba huu mkate, je, ukipanda bei watu wote wanawezekana kuandamana? Kwa hiyo makundi yote yanakuja kusapoti. Kundi moja linaandamana, makundi yote yanaambiwa kusapoti kwa sababu ya ule mkate umepanda bei. Haya ndio maandamano yatakayoleta manufaa, lakini sio ya kukaa kusema kwamba kesho tuandamane watu 20, 50, watu sijui 1000. Hamna, maandamano yaji hivyo. Kwa lazima tujipange kweli kweli, lazima tujipange. Huyu muuaji hawezi kuondoka kwa Ikulu pale bila kuuawa kabisa kabisa, dada Maria. Yaani lazima tujipange vizuri sana, tuhakikishe kabisa hawa watu hawaioni furaha ya maisha yao hapa duniani kama waliotufanyia kwa ndugu zetu tarehe 29. Ni watu wabaya mno. Hakuna engo hata moja CCM inafaa. Ukiniuliza atakuwa waondoke lini, nitakwambia hawa toka nianze kuongea walipaswa kuwa walishaondoka juzi. Nikisema jana tumechelewa, juzi walipaswa kuwa wameshaondoka. Yaani wameshaziba midomo vyombo vya habari vyote, wamepewa kazi ya kuripoti mambo ya nje kila siku, Irani, Irani, Irani. Hizi zote ni propaganda. Oh, sijui wameokota kitoto mchanga. Process ya kuadopt mtoto wameionyesha, wamepita wapi, wamefanyaje? No way. Kute ni mtoto tu wa mtaani pale, amezaa mtoto, wamempeleka Ikulu, mama amemficha, anajifanya eti. Haya mambo tusiape airtime, tuachane nayo kabisa. Haya yatatutoa kwenye agenda yetu, yatatutoa.
Hata hizi ripoti zote za Ngorongoro. Anyway, nimemshukuru nani lawyer yule, si nani, wakili amezungumzia vizuri sana, lakini ningeomba wajipange, wajipange zaidi, waanze kuwakusanya Masai, waanze kurudi mdogo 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 mdogo, community iwe kubwa, umoja wao uendelee. Watawafanya namna ya kuwasambaza nchi nzima, kuwatafutia kazi wa Masai, utakuja kuona. Kwa hiyo kiukweli Tanzania kiuchumi, kinini, tuko sehemu mbaya. Kidemokrasia ndio tumekufa kabisa. Tutafanyaje rudi demokrasia? Tunayo kazi ya kufanya, na tujipongeze, tujipe moyo kwamba tulikofika si haba, tunakoelekea ni pazuri zaidi, kama tukijua kwamba tunayo safari ya kuendelea nayo. Tutafika tu, tutafika tu. Swala ya kukaa makanisani kumwomba Mungu atufikishe huko haiwezekani. Na hapa mimi ni Muislamu, nimefunga, nasemesha ukweli. Mungu anakubariki kwa kile ambacho umekipanga. CCM kila siku wanafanikiwa kutuua kwa sababu wanamuomba Mungu. Wanaambia Mungu, leo nataka nikamteke Mshabaha. Mungu anawaongoza kwa sababu Mungu habadiliki. Mungu alishaweka jema na baya, lolote utakaolichagua ndio hilo hilo Mungu anakubariki, anakusubiri siku yake aliyoiandaa yeye. Ndio utaratibu wa Mungu, haubadiliki. Yaani wewe huwezi kukaa chini ukasema niletee chakula, Mungu hakuletei. Lakini ukimwomba Mungu leo naenda kuiba chakula, Mungu anakupa nguvu hizo na unaenda unaiba chakula na unakula. Atakusubiri siku ya mwisho, wala habadilishi asema nitakuhukumu leo leo kwa sababu umeenda kuiba. Mungu huwa arudi nyuma. Akishasema jambo amesema. Kwa hiyo na sisi ni kazi yetu kupanga. Kama wanapanga wanapewa MSMG wanakuja kutumaliza, na sisi tujipange namna ya kukabiliana na hawa watu kabisa kabisa. Dada Maria, nakushukuru sana, umekuwa mtu wa kujitolea sana kwenye hizi space. Wasiojua hawawezi kujua, wenye kujua wanajua ni kwa nini wewe umekuwa ni mwiba mbaya sana. Kwa nini watu wanapanda wanaanguka? Sisi tunaopanda na kukusikiliza ndio tunajua kwamba kazi unayoifanya, ungekuwa unalipwa basi ungekuwa bilionia, ungekuwa bilionia, kwa sababu unajitolea. Mshabaha anajitolea, hata yule anayopanda kuomba maiki na kuchangia naye anajitolea, hata yule msikilizaji naye anajitolea. Wote mimi niwapongeze, lakini anayefungua room kila Jumanne na Alhamisi na siku zingine zote na kutoa taarifa na huku na huku na huku, naye tumpongeze kwa sababu hatumulipi, anajitolea. Kwa nikupongeze sana, Mungu akubariki, akupe maisha marefu wewe na wenzako na wengine wote, ili hii kazi iendelee. Mungu asije akatuondoa mapema kabla hatujaona mafanikio, ila akituondoa basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana, Mungu akubariki, tuko pamoja dada Maria.
Asante sana, shukran sana Musa, nashukuru kwa kweli, na kama ulivyosema huwa hizi kazi zetu ni za, wanasema ni collective work, kwa hiyo lazima tufanye kazi pamoja. Lakini pia nimekumbuka neno pale ulivyokuwa unasema kwamba muda umefika, wameshakwisha. Kuna msemo kwamba ukiwa mjinga ni kama vile mfu, kwa sababu utakuwa hupo hufahamu au hutambue kwamba umeshaondoka, lakini watu waliokuzunguka watakuwa tu. Kwa hiyo CCM wako hivyo kwamba muda wao umeshafika kiukweli, yani kama wangekuwa hata wana akili kidogo wangeshaelewa kwamba muda wao umefika wa kuondoka na wangeanza kujipanga, lakini cha ajabu hawaelewi. Na sasa hivi mi niseme tu wazi yani sijui wanasema ni ile last phase, yani imebaki tu sisi tuseme kile kilichopo, lakini kama chama CCM imekufa, kama dola CCM imekufa, yani everywhere ukiangalia CCM imekufa. Shukran sana Musa, na hiyo tutaendelea kuambia wapende wasipende. Hiyo ndo kazi ambayo tumebaki nayo sasa hivi ni kuambia ukweli. Haya, muungwana, karibu.
Asante sana dada Maria, sijui kama nasikika vizuri.
Unasikika vizuri sana, karibu sana.
Bana, mimi ni wasalimu ndugu zangu nyote, najua mko kwenye kazi ya kujaribu kutukumbusha Watanzania wajibu wetu kila mara, lakini niende moja kwa moja kwenye hii mada ambayo inasema tunaepuka vipi mitego na maigizo ya CCM. Kwanza mimi niseme pongezi kubwa kwa watu ambao mnaendesha platform za mitandao ya kijamii, kwa sababu ukiongelea moja ya vitu ambavyo tunasema laiti Watanzania wote tungevitambua mapema, sasa hivi tungekuwa mbali, ni pale ambapo wakati wote tulikuwa tunaishi kwenye propaganda za vyombo vya habari ambavyo tulikuwa tunadhani ndio vyombo ambavyo vinatuletea habari sahihi na sahihi. Kwa hiyo ukija kuangalia anguko ambalo tunalizungumzia leo la chama tawala, tunaongelea pia anguko la vile vyombo vya habari ambavyo ndio vilikuwa vinafanywa kama nyenzo kwao. Kwa hivyo basi tuseme kwamba watu ambao mko mitandaoni, watu ambao mnaendesha akaunti mbalimbali, nazungumzia watu ambao mmejitolea kwa hali na mali, kuachana na masuala yote ya burudani, kumcha Mungu na vingine vyote, mkaamua bwana, sisi akaunti zetu zitakuwepo kwa ajili ya kufanya awareness kwa watu. Kwa kweli niwaambie tu mchango wenu ni mkubwa, na najua hapa nazungumza nasikika sehemu kubwa, lakini moja ya sehemu nimepita, mimi sitaongea sana, nilikutana na watu fulani ambao ni watu wa dola ambao wao wanacholalamika kikubwa, na wenyewe wanasema kama kungekuwa na uwezekano nchi mitandao ikafungwa kwanza, basi bado ingekuja ingeleta tena fujo nyingine kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tayari watu wamekuwa hasira zao zile ambazo wanazo kuhusiana na mabadiliko na vitu ambavyo wanatamani kuviona vikitendeka katika nchi yao, wamekuwa wakitumia platform za mitandao kuwasilisha hisia na kila kitu. Kwa hivyo kama watu wao wanakili na wanatumikia taasisi za dola na vitu kama hivyo na wanakili vitu kama hivyo, tafsiri yake ni kwamba hizi platform jamani zinafanya vizuri. Ushauri wangu mkubwa, kuna vyama vya siasa vina ushawishi, na hapa tuseme, na wakizungumzia chama kimoja, nikisema vyama nakosea, hapa nazungumzia chama kimoja ambacho kimebaki sasa hivi kinazungumzika karibu kila idara, nikizungumzia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hawa jamaa kama wanaweza wajitahidi sana kwenye department zao za social media pamoja na masuala ya propaganda zao pia, na hakika na wenyewe wana vitengo kama hivyo, wawe watu bora zaidi, wahakikishe kwamba kila wanachokifanya au kila kinachoandikwa kwenye kurasa zao kiwe kimelenga kumsaidia Mtanzania na kusaidia wananchi wa Tanzania, kwa sababu athari kidogo au weakness kidogo katika hicho kipengele kinakuja kugeuza kurasa, kama ambavyo tumeona kwa upande wa mboga mboga, yaani kile kitendo cha kuonyesha tu labda nimefanya jambo fulani kwa mwemko au kitu fulani, basi kinaweza kaja kageuka kuwa kisu. Mimi ninachoamini, kama ambavyo watu walikuwa wanasema miaka ya nyuma na watu wengi wanaendelea kusema kwamba peni na karatasi vinaweza vikageuza taswira au vikafanya mauaji au vikalenga kuokoa maisha ya watu wengi. Naamini pia kwa sasa hivi mitandao ya kijamii, kurasa mbalimbali ambazo tunazo katika social media na platform zote zinaweza zikaisaidia Tanzania na kuikomboa. Zaidi ya yote, nikwambie tu dada Maria, endelea kukaza buti. Tunajua kuna changamoto huwa unakutana nazo. Kuna wakati tunajua kabisa kuna watu wanapewa fungu waje wakuchafue kwa viwango vikubwa. Inafika mahali watu hata wakiona labda sehemu fulani umeandika herufi kwenye M umeweka N, wanataka waanze kusema hiyo N uliyoweka umetumwa, sio na vitu vingine kama hivyo. Sisi vijana wa Kitanzania tunakukubali. I'm so proud kuwa ni mmoja ya watu ambao napata mawazo tofauti na naweza kushare mawazo kwenye platform yako. Asante.
Shukran sana, asante sana muungwana. Nashukuru pia kwa kututia moyo. Unajua, wakati kama ulivyosema, kuna wakati tunachoka, lakini kiukweli kabisa, pamoja na yote, mimi huwa tunakaa pamoja na baadhi ya watu akiwepo Mshabana wengine, huwa tunawaza tunasema, sisi tunamshukuru Mungu kwamba bado Mungu anatujalia fursa ya kuendelea kupigania, na ndio maana nasema huu ni wajibu. Tusipende sana kuiona kama vile mtu amefanya tu, bali tuendelee kupeana moyo kwamba huu ni wajibu na ni wajibu wetu siku zote. Tukiona kwamba sehemu hapajakaa sawa, basi tuparekebishe. Bahati mbaya sana tuna viongozi ambao sasa wao wameingia katika hizi nafasi, walitakiwa kujielewa, wanatakiwa kupigania hizi nafasi na kuhakikisha kwamba wako pale kwa ajili ya wananchi. Lakini cha ajabu sasa hivi hakuna uzalendo. Yaani sasa hivi Ilikuwa ni siku 10 tu baada ya kuapishwa tayari Samia alikuwa anazungumzia mambo ya Ngorongoro. Sasa ukiangalia kwa karibu, nadhani alikuwa ameshaona kwamba hapa ndio sehemu pa kutokea haraka haraka, alafu mtaangalia baadaye mambo mengine ya kuuza, na ndio haya ambayo tumekuja kuyakuta. Sasa nimekuona Master Mary, lakini kabla ya kuendelea kuna Finya Mbao hapa naona amerudi, kuna jambo nataka kuchangia, alafu tutakuja kwako. Haya Finya Mbao, na karibu. Karibu tena. Kuna jambo nataka kuongezea?
Asante sana. Ya, nilikuwa nataka kuongezea vitu baadhi, sijui nasikika.
Unasikika, endelea.
Ya, nilikuwa nazungumzia pale pale ambapo hawa CCM hii mitego yao na maigizo wanaotuletea, njia ya kwanza kukwepa hizo mambo ni hata kuzuia, yani watu wenyewe tuzuie kutoka moyoni, tusiwe tunahudhuria kwenye hizo lapsha zao na hizo warsha wanazoziandaa, tusikubali kwenda, tusikubali. Mi najua wapo hata CCM wenyewe hawakubaliani nayo mambo ambayo yanaendelea kwenye hicho chama, lakini kingine Watanzania, unajua kuna muda sijui tunajisahau, sijui tunasaulishwa, sijui Samia na waganga, yani mimi sielewi, yani kuna namna kama, yani kuna namna, yani kuna, yani sio, unajua kuna vitu vingine sio kwa akili ya kawaida ujue, yani unakuta kuna kama saizi wanawekwa hao content creator kutengeneza hizo sijui nini, wanaingiza pesa kwa ajili ya kuzuia zuia, kama hivi Damaria huko live hapa, uendeleshe mambo, watu waendelee kusikiliza, wanatengeneza namna watu wengine wazidi kutangaza ujinga uendelee kufuatiliwa, ili watu zile tunazoongea vitu vya msingi ionekane havina maana yoyote. Lakini mimi ninachotaka kusema kingine kwa kuongezea pale pale nilipokuwa nasema kuhusiana na swala la ukoloni pamoja na hela hizi za akaunti, hivi kweli Watanzania wanaosoma ICT tunashindwa kuona hata namna tu ya kuvamia baadhi ya akaunti zingine tunazoziweza, yani za watu wanaopata hela, wanachukua hela kutoka kwa hao mabwana na kuzitumia vibaya, tuwanyang'anye na wao wazikose, yani ziingie hapo waibiwe. Hivi kweli MIT tunashindwa kweli tukae vikao, yani hao wadogo wadogo wa content creators wana akaunti za benki unaijua unakwarua, yani hao wanatakiwa wabaki hawana kitu mpaka dakika ya mwisho waamue wenyewe kutoka madarakani. Maana tukisema tuunguze nchi tutapata shida kuijenga na upya. Otherwise, yani hawa ni kuwawita au MIT tufanye kazi ya msingi. Yani kama kuna IT ananisikiliza ambaye yuko serious, ana moyo fulani wa kininja, da sema yani ibidi tutafutane tukae vikao. Yani MIT jamani, kama mko live tushirikiane jamani, tufanyeni vitu vinavyoonekana. Hawa hizi hela wanatumia kuingiza kutumia system za benki na mitandao ya simu. Anayewekewa hela aibiwe ili wakome, wajue kabisa unakoenda huku kumbe nako sio kuzuri, kwa sababu mimi najua MIT mkuu, tukiorganize tupate Tanzania MIT 15 20 ambao wako serious, tunadili nao mmoja baada ya mwingine, yani hawa tunadili nao na watushindi. Alafu kingine jamani, Watanzania jamani, Watanzania, na napenda kurudia kusema Watanzania,
Ndio.
Watanzania, kitu kimoja ambacho nataka niwaambie Watanzania kwa ujumla wetu, tujitahidi kuwa na misimamo binafsi, sio kuyumbishwa yumbishwa. Leo mtu kasema hiki, kesho kasema kile, alafu kinachokuja kutokea mwisho wa siku kila mtu anaanza kujivutia vutia, oh, mimi sijui mimi hivi sijui mimi vile. Yani sawa sawa, mtu anajipaka kipodozi abadilike rangi awe mweupe, alafu baadaye anaanza kujutia hivi, hivi kweli imekuwaje nimekuwa mweupe na wakati nilikuwa mweusi, kumbe bora ningekuwa mweusi, mbona saizi jua linaniunguza sana. Sasa wakati maamuzi ya kubadilisha ya kuamua kutumia kipodozi aliamua mwenyewe akiwa na akili zake timamu. Hivyo basi nilikuwa napenda kusema kitu kimoja, Watanzania tulipo sasa ni pabaya zaidi, na ili tuondoke hapo kusema tutatumia amani, sijui tuandamane, sijui tufike mpaka, yani labda kama tunaandamana tuanzie Ikulu, yani wote tunaoandamana uelekeo huo ni mmoja.